Na hapo ndipo unapounganishwa na miungu ya kikabila na kiukoo, na mfumo wako wa maisha utakuwa chini ya madhabahu hizo za kiukoo, na maono yako yanakuwa yamefichwa huko, hata kama umeokoka. Manake mwenye maarifa na afahamu, mwenye maarifa na afanyeje? Na afahamu. Unakuwa tayari umeshakuwa connected kwenye hii miungu ya kikabila, unakuwa connected kwenye hii miungu ya ukoo, na mfumo wako wa maisha unakuwa chini ya utawala wa hizi madhabahu za ukoo, zenyewe zinakupangia cha kufanya. Na ndiyo maana Ashpenazi pamoja na Nebukadreza akajua hawa jamaa, ili wasije wakaleta mageuzi, ili wasije wakaleta mapinduzi, lazima waitwe majina ya Mungu anayeabudiwa na Nebukadreza. Wewe utaitwa Belteshaza, wewe utaitwa Meshak, wewe utaitwa Shadrach, wewe utaitwa Abednego, ili muende sawa, ili muende sawa, ili madhabahu ya hapa iweze kuamua maisha mliokuwa nayo, iweze kuamua maisha mtakayoishi. Na ndio maana wanakaa chini ya utawala wakisikiliza na kufuata maelekezo. Wangeachwa na majina yao, wasingekubali kukaa chini ya utawala. Na ndio maana utaona Danieli baadaye walifungwa mpaka akili yao walipokuwa kwenye huu utumwa pale kwa Nebukadreza. Baadaye Danieli, maandiko yanasema kwa kuvisoma vitabu akajua majira ya mimi kukaa utumwani yameisha. Nani anayefahamu? Baada ya Danieli kusema sitajitia unajisi, ndugu zake hawakuelewa, wakina Meshaki, Shadraka na Abednego hawakuelewa, lakini Danieli akasema nitaendelea kuitwa Danieli. Baadaye wamefungwa akili, utumwani muda wa kukaa umeisha. Hata na sisi saa hii majira ya sisi kukaa utumwani yameisha, yameisha. Kwa kulisoma neno na tafakari na neema hii ya wiki nzima, majira ya wewe kukaa utumwani, narudia tena, yameisha. Kuna watu wananishangaa, alo alo, kwa kuvisoma vitabu mimi Daniel nikajua hapa kwenye hii miungu majira ya kukaa kwenye mateso. Mwambie mwenzako hapa, mwambie mwenzako hapa, yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako yameisha. Mwambie mwenzako kwa kusoma vitabu majira ya mimi kukaa utumwani yameisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako utumwani kwa sababu ya majina yao. Kuna watu wako wanatumikishwa, wengine wanatumia jina lako kwa ajili ya faida zao. Hivi mnanielewa vizuri? Yaani anatumia jina lako kwa ajili ya nini? Ya faida zao. Soma Biblia yako. Wako waliokuwa wanawatumia wengine kwa ajili ya faida kabisa. Mtu anafanya biashara, mtu anakaa anafanya hivi na vile, lakini anayefaidika ni mwingine. Na wewe saizi, kuna watu hapa saizi mnafanya biashara, lakini angalia matunda ya hiyo biashara unayoifanya, hamna kitu. Unasema tu nasogeza siku ziende. Wengine wanasema maisha magumu, maisha magumu. Farao akavua pete yake
Ya muhuri mkononi mwake,
yenye muhuri mkononi mwake,
akaitia mkononi mwa Yusufu,
akaitia mkononi mwa Yusufu,
akamvika mavazi ya kitani nzuri,
akamvika mavazi ya kitani nzuri
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo,
akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo,
na watu wakapiga kelele mbele yake,
na watu wakapiga kelele mbele yake.
"Pigeni magoti."
Ehe.
Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako
"Mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote."
wanyamaze kimya.
Farao akamwita Yusufu
Ya Farao akamwita Yusufu.
Safenath-Panea.
Sikiliza hapo juu, maandiko yanasema hivi, akamwambia mimi ni Farao, mimi ni Farao, na bila amri yako Hakuna atakayefanyaje? Hakuna atakayefanyaje? Atakayenyanyua nini? Mguu wake wala mkono wake. Hakuna atakayefanyaje? Atakayeinua. Sasa ili uwe na hii nguvu, ili uwe na hii nguvu, lazima nikutoe kwenye jina linaloitwa Yusufu. Akampa jina linaloitwa nani? Safenati Panea. Hautaitwa Yusufu hapa kwenye ufalme wangu, hautaitwa Yusufu. Ili uwe na hii mamlaka niliyoitamka, ili uweze kuoa hapa, lazima ubadilishe jina la Yusufu, alafu utaitwa Safenati Panea. Angalia, jina Safenati Panea ni jina lenye mamlaka hapo ambapo Yusufu yupo, lakini ni jina linalompa pia kibali cha yeye kuoa hapo. Endelea hapo mbele kidogo. Hapo hapo akamwita jina,
Akamwita jina Safenati Panea, akamwoza Asenati.
ndio akamwoza Asenati. Akamwita jina Safenati Panea, akamwoza Asenati. Manake Yusufu asingeweza kuoa pale kama asingekuwa connected na kuunganishwa na jina la asili ya pale. Na kwa nini anamuita Safenati Panea? Ili zitakapokuja falme zingine zikiuliza habari ya waziri aliyeko pale, zikutane na jina la asili ya pale. Jamaa, tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa, ili wasije wakaambiwa wamekodisha mtu mahali kwa ajili ya kuja kusaidia ufalme. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ndio maana anabadilishwa awekwe asili ya pale. Sio kama tunaenda sawa sawa. Leo hii unapotaka kutafuta msaada nje, lazima unatafuta nembo ya msaada, na ndio maana wanaotoa msaada nje wanaunganisha kitu na nembo ya msaada atakaokuwa wanauleta. Manake lazima pawepo na jina kama utambulisho na jina kuonyesha mfumo utakaotembea nao. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jina ulilo nalo. Kuna mahali tu ukienda ukasema mimi ninaitwa Penyaichi, watu wanajua mchanga. Hivi naeleweka sawa sawa? Sio kama tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna jina ukilitaja mahali watu wanajua huyu ni kabila fulani, huyu ni Muha, huyu ni nani. Maanake jina limebeba mpaka asili ya mtu. Si kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Tunaelewana vizuri. Unamkuta mtu anaitwa nani? Jina la kiasili. Chihio. Chihio, furaha. Yaani unajua tu huyu Mchaga huyu. Mtu anaitwa nani? Eliaichi. Kuna Menye Aichi, alafu kuna Eli Aichi. Unajua Mchaga huyu. Nasema utaitwa Asenati, Safenati, Panea. Na mwanamke anaitwa Asenati. Manake ili uwe na hiyo nguvu, ili uwe na hiyo nguvu. Angalia majina, na watu tumekuwa connected kabisa kwenye hizi madhabahu za asili kupitia kitu kinachoitwa nini? Majina. Wewe ukilala namna hii unaota mara bibi amenitokea. Nimemwona bibi amenitokea, si alikuwa ananiambia nini na nini. Mara si nimeona alipofika pale tukaanza kuruka naye tunapaa. Mkaenda wapi? Yaani tumepaa tukafika mahali akawa ananifundisha sijaelewa. Kumbe ni bibi amekuja anataka kukabidhi mikoba. Na kuna wengine wamekabidhiwa mikoba hapo kwa sababu ya majina. Mikoba wanayo kabisa ya bibi. Wengine wanataka kukabidhiwa mikoba kwa sababu ya jina. Anamwambia bibi yake sitaki. Bibi, mimi sitaki hiyo mikoba yako. Bibi anakwambia haikataliwagi. Haifanyeje? Jamani, si tuko hapa. Mungu atusaidie sana. Maanake jina linamuunganisha mtu kwenye madhabahu husika. Sasa Yusufu ili awe mtu wa asili ya pale, lazima aunganishwe kwa jina. Jina lako utaitwa Safenati Panea, na tunakupa mwanamke anaitwa Asenati. Simuona, yani ukienda pale ukiuliza tu waziri wa hapa anaitwa nani? Safenati. Na mke wake anaitwa nani? Asenati. Ah, hawa ni Wamisri. Unanyamaza tu unaenda zako. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Angalia, ukisoma Biblia yako, maandiko yanasema akafa Farao. Akafa Farao, alafu akaja Farao asiyemjua Yusufu, akainua mateso. Manake Farao aliyekufa alikuwa ni mtu katili, alikuwa ni mtu hatari. Anapokuja kuinuka mtoto anayeitwa Farao, amebeba ukatili ule ule aliyokuwa nao Farao baba yake. Wasomaji wa Biblia mtanielewa. Maandiko yanasema Musa alirushwa kwenye nini? Alitengenezewa kisafina akarushwa mtoni. Baadaye anachukuliwa, anakuwa na yule Farao, anakuwa naye yule Farao ambaye anakuja kumwambia Mungu amekwambia uwape watu wangu ruhusa. Anakuwa naye kabisa. Kama ni chumba cha mazoezi wanapiga naye mazoezi kabisa. Walichokuwa wanafundishwa kila kitu cha kiasili pale. Musa alikuwa anakijua vizuri sana. Na ndio maana wakati Mungu anamwambia Musa nenda, alijua naenda sehemu hatari. Akamwambia Mungu naendaje? Akaanza kuweka sababu, kinywa changu ni kizito. Ah, mimi siwezi nikasema. Akaambia basi usiogope. Yuko nabii, yuko ndugu yako. Yuko ndugu yako nani? Haruni. Wewe utakuwa Mungu kwake, yeye atakuwa nabii kwako. Kwa hiyo umefika tu jamaa anatoa unabii. Wape watu wangu ruhusa. Wape watu wangu ruhusa. Sasa Musa anapoenda kwa Farao, kwa sababu wamekuwa pamoja, kwa sababu wanamjua, ndio maana unaona moyo wake unakuwa mgumu sana. Naambia wewe, tumekaa pamoja hapo, unasema Mungu amekutuma, achana hizo biashara, achana hizo kazi kabisa. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Tena baba yangu ndo ametufundisha mazoezi hapa ya kiaskari hapa. Tumekaa pamoja hapa. Sasa hizi unakuja kusema ah, achana hiyo kitu. Manake moyo wa baba yake ulikuwa mgumu vile vile kama moyo wa mtoto. Ishara zikadondoshwa, na yeye waganga wake wakadondosha ishara. Sijui ni mkono na sisi tunazo, sijui ni nini tunazo. Mpaka dakika ya mwisho Mungu anaona ngoja niingilie kati. Huyu jamaa ataachilia kirahisi. Anaambia Musa usiogope, liko pigo la mwisho. Takata wazaliwa wote wa kwanza, iwe wa mnyama au wa binadamu. Sasa Farao alikuwa na mtoto wake mmoja wa kiume, na usisahau wafalme walikuwa wanarithishana. Kwa hiyo akiwa na mtoto wa kiume anajua nimeshapata mrithi atakayesimama. Alipokatwa jamaa moyo ukalegea, akasema aisee, chukua, lakini acheni ng'ombe, acheni na mbuzi, nyie nendeni zenu. Musa akaambia tutaondoka hapa, tutaondoka na vitu vyetu, iwe ni ng'ombe tutaondoka nazo, iwe ni mbuzi tutaondoka nazo. Na Mungu anasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa na barare, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na madumadu, nitakurejeshea hiyo miaka. Kwa hiyo Bwana anakwenda kukurejeshea. Ni majira ya kurejeshewa, ni majira ya kurejeshewa, ni majira. Nazungumza na washindi hapa saa hii, ni majira ya kurejeshewa. Haijalishi walituendesha muda mrefu, haijalishi walitupeleka muda mrefu, natangaza jioni ya leo wataturejeshea. Hatutaacha hata senti mbili, hatutaacha chochote, tutaondoka navyo, tutaenda navyo, tutakimbia navyo. Hicho kibali chako tutaking'oa na kuondoka nacho, hata kama wamekiiba na kukaa nacho kwa muda mrefu, halitasalia, hakitasalia, havitabaki, hakitabaki kwa jina la Bwana wa majeshi. Nazungumza na washindi saa hii, utaondoka na vitu vyetu, hata kama ni biashara yako tunaitangaza, utaondoka nayo. Sema amina kubwa. Hata kama ni ile ndoa yako, tunatangaza kwa jina la Bwana, lazima watakurejeshea. Ni majira ya kurejeshewa, ni majira ya kupokea. Wanataka hawataki, hizi madhabahu lazima zitambue ya kwamba ni majira ya Jehova. Hata kama wamekupokonya jioni ya leo, tunakwenda kuchukua kwenye mikono yao, tunakwenda kuichukua kwenye hiyo mikono yao. Ninataka washindi wanaojua kupiga kelele kwa ajili ya Bwana, tunakwenda kuchukua, hatutaacha. Hizi madhabahu unazoziona zitazameni, hamtaziona tena. Mateso unayoyaona, nataka nikwambie jioni ya leo, hayo mateso unayoyaona hautayaona tena.
Umaskini unaouona hautauona tena, magonjwa unayoyaona hautayaona tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wametutesa kwa muda gani, hatutawaachia, hatutawaachia, hatutawaachia. Haijalishi wametutumikisha muda gani, tunachomshukuru Mungu anaturejeshea, anaturejeshea. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kuna mama yuko hapa, yeye akiangalia mtoto wake anaona mvuta bangi. Saa hii usione mvuta bangi, ona Mungu amekuinulia mchungaji kwenye nyumba yako. Ona Mungu amekuinulia mtu mwenye heshima kwenye nyumba yako. Usione kama mtu ambaye asiye na maana. Ninataka watu wanaoona vitu vinavyokuja mbele baada ya semina hii. Ona neema ya Jehova inayokuja kwa watoto wako. Ona watoto wako wakiinuliwa tena. Ona ukisimama tena kwenye hiyo biashara. Piga makofi mengi kwa Bwana. Ona Mungu akikuinua tena kwa upya. Ona Mungu akikurejeshea tena kwa upya. Haijalishi imeliwa, haijalishi wanavuta bangi, haijalishi madhabahu ya ulevi unakamata. Ipo madhabahu ya Mungu aliye hai, ipo madhabahu ya Mungu aliye hai, ipo madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa sababu Mungu ameamuru baraka, Mungu ameamuru baraka, Mungu ameamuru baraka, Mungu ameamuru baraka. Ipo baraka ambayo Mungu anaiachilia kwako, ipo baraka ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yako, ipo neema ambayo Jehova anaiachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja, tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Angalia kitabu kile cha Mwanzo, angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 32 mstari ule wa 24 na 20. Mtu mmoja na mtu mmoja akashindana naye hata alfajiri.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
akateguka uvungu wa paja la Yakobo
akateguka uvungu wa paja la Yakobo.
alipokuwa akishindana naye.
Alipokuwa akishindana naye, akasema, niache, niache niende, maana kuna pambazuka.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi
Akasema, sikuachi,
usiponibariki,
sikuachi, sikuachi usiponibariki.
usiponibariki.
Ehe.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema, Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia, hutaitwa tena Yakobo brother,
ila Israeli,
ila utaitwa Israeli,
maana umeshindana na Mungu
maana umeshindana na Mungu na watu,
na watu, nawe umeshinda.
nawe umeshinda. Ayayayayayaya, umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Jambo la kwanza, jina Yakobo lilikuwa limebeba kitu kinachoitwa nini? Ulaghai, udanganyifu, utapeli. Wangapi wameita watoto Yakobo hapo? Nani anaitwa Yakobo? Mtoto wangu anaitwa Yakobo. Nini maana ya jina Yakobo? Laghai, tapeli, danganyifu. Jamaa, tunaenda sawa sawa? Iko kwenye Biblia mtumishi, si anaitwa Yakobo? Angalia kitu maandiko yanasema, malaika akajua nikiachilia baraka hazitakaa, zitakuwa za udanganyifu. Jamaa atadanganya sana. Angalia, na alianza kumdanganya mpaka ndugu yake. Alianza kutapeli mpaka kwa ndugu yake. Akachukua mpaka uzaliwa wa kwanza ndugu yake. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Alipochukua mpaka uzaliwa wa kwanza akafanyaje? Jamaa akapita zake hivi. Ameenda hapo kwa Laban wakati anachunga kwa wakwe zake pale. Anachunga pale, baadaye akapiga mahesabu, huyu jamaa hapa naweza nikaondoka sina kitu. Huyu jamaa ni hatari. Akiwa yuko pale akatengeneza, akasikia tengeneza fimbo ya marakaraka.
Akaambia sema natengeneza ya marakaraka. Akaweka kwenye maji. Mbuzi akinywa namna hii, maandiko yanasema akiwa na mimba hapo hapo anabadilika na kuwa marakaraka. Baadaye jamaa anaondoka kwa Labani, yani baba yake mkwe anaona kuna jamaa anafaulu. Mimi nilijua marakaraka haitatokea. Kumbe jamaa cheki alivyo, akaenda akapiga vijiti kwenye maji. Alafu kila sasa anasogea mbuzi kwenye maji. Kwenye maji. Wakifika pale wakicheki tu ile fimbo kwenye maji. Tayari. Jamaa tunaenda sawa sawa. Lagai tapeli. Lakini angalia kitu maandiko yanasema. Baadaye alipokuja kugundua hapa sipo Mungu alikotaka nikae. Akagundua kabisa. Angalia kitu maandiko yanasema. Akapigana mweleka. Akapigana mweleka. Nataka jioni ya leo kapigane mweleka. Aya. Nataka jioni ya leo kapigane mweleka. Malaika wasiondoke hapa bila kuachilia baraka kwenye maisha yako. Malaika wasiondoke hapa bila kuachilia neema kwenye maisha yako. Maandiko yanasema Yakobo akang'ang'ana na malaika, amevunjwa mpaka paja. Jamaa akasema sikuachi. Malaika akamwambia panakucha we jamaa, niache niende. Akamwambia hutaenda mpaka unibariki. Biblia inasema baada ya hapo akamuuliza jina lako nani? Akasema Yakobo. Akamwambia tangu sasa hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa nini? Si Israeli imebeba agano, Israeli imebeba baraka, Israeli imebeba wafalme, Israeli imebeba ushindi, Israeli imebeba neema ya Kristo. Sisi jioni ya leo ninatamani tukang'ang'ane na Mungu mahali hapa mpaka tukazipokee baraka, mpaka hizo biashara zikafunguliwe. Nataka tukang'ang'ane na Mungu jioni ya leo mpaka neema ya Jehova isimame kwenye maisha yako, mpaka baraka za Bwana zisimame kwenye maisha yako. Pokea huo upako kwa jina la Bwana, pokea huo upako kwa jina la Bwana, pokea huo upako kwa jina la Bwana. Watu wako wasio wanaojua kunyanyuka, pokea huo upako kwa jina la Yesu, pokea huo ushindi kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Akang'ang'ana na malaika, alipong'ang'ana na malaika mpaka malaika akaachilia baraka. Na sisi hatutaondoka hapa mpaka tumepokea baraka. Pokea huo upako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shama, Shama, kama sadaka Shama Elohim, kama sadaka yako. Shama. Inua mikono yako, kamata sadaka yako. Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama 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 Shama. Yes, yes. Adonai, Adonai,